On to the next one bana, amemzungumzia jamaa anaitwa Uchebe. Yes, anasema kwamba jamaa anatafuta followers, na hii imekuja baada ya kuonekana anabadili sana wanawake. Hii baada ya kuonekana ameachana na aliyekuwa mkewe, anamzungumzia Shilole, kwa anaonekana na wanawake wengi sana. So hii inasaidia nini? Kwa mujibu wa Chidi Mapenzi, anasema kwamba man, kwa sasa hivi yeye kuweka mahusiano yake wazi na yupo single tu kwa muda mrefu, anakaza kutafuta hela. Umenielewa eh? Nice. Kuhusu mwanetu bwana Uchebe anasema huenda kana anatafuta followers but haoni kama ni sawa. Anapiga story zaidi na E News ya East Africa TV. Yeah man, Chidi Mapenzi.
Lakini pia naweza nikasema umaarufu umeuzoea, hali inayopelekea kwamba since umeachana na dada hatuna skendo yoyote ambayo tuliipata tofauti na wanaume wengine. Anapoachana na star huyu anataka kuonyesha watu kwamba mimi ni kidume na nina watu zaidi ya huyo. Ni nini kimemfanya Chidi baada ya kuachana na dada ni kama amejiheshimu sana, hatujui hata kinachoendelea kwenye maisha yake?
Mimi sio mtu wa hivyo sana.
Sio mtu wa hivyo, ila huwa wanafanya hivyo kuwaumiza dada zetu.
Mtu anaofanya hivyo labda ni anakuwa labda, yani sijui niseme nini, kwa sababu huwezi kumuumiza mtu wako ambaye ulikuwa naye kwenye maisha yako, kwa sababu ukifanya hivyo sio kitu kizuri. Yeye pia afu huwezi kushindana na wanawake. Yeye mwanamke anaweza akaamua kwa siku akaa na wanaume hata 6 7. Sasa yeye, afu kumbuka yeye mwanaume unatoa hela, yeye anapewa. Sasa huwezi kushindana naye. Na mimi sio mtu wa hivyo kabisa, na hutoniona hivyo yani. Hata nikiwa na mtu wangu sasa hivi wewe huwezi kumjua tena. Utakuwa unanifanyia tu interview mimi, lakini mtu wangu huwezi kumjua.
Okay. Na hiyo ni sababu gani sasa? Kwa sababu tayari umaarufu unao.
Sitaki tena ni kusema mahusiano yangu kuweka kwenye mambo ya mitandao na nini. Da, mitandao inaharibu sana mahusiano. Haki ya Mungu.
Yamevunja ndoa yako.
Sitaki tena ni da noma, siwezi.
Yamevunja ndoa yako.
Sio hivyo. Kuvunjika kwa ndoa yangu sio kwa sababu ya mitandao au nini, hamna, ilitokea tu.
Ila funzo ulilolipata hutorudia kuweka mahusiano yako kwenye mitandao.
Of course, kwenye mitandao nitakiwa niweke vitu vyangu, biashara yangu na nini, sio maisha yangu.
Okay.
Maisha yangu lazima yawe private.
Okay.
Yes.
Hili halikuhusu ila samahani na kuuliza. Namuona mwenzio Uchebe anabadilisha sana na bado anatuonyesha. Hai, Waile alikuwa na Shilole. Una lipi la kumsihi?
Ndo nachokwambia, unajua kila mtu ana akili yake na kila mtu ana maamuzi yake. Sasa huwezi jua labda Uchebe anaona ni furaha vile anavyofanya. Alafu kumbuka sister, ukiwa mtu wa vile pia followers wanaongezeka sana kwenye mtandao, kwa sababu bongo wanapenda sana mambo ya udaku sana. Umenielewa? Sasa kwa mimi siko hivyo. Kwa hiyo Uchebe muona sasa hivi ukiangalia ana 1,300,000. For nothing, yani ana 1,300,000.
Nothing, wakati anatuonyesha madam zake, wewe kuna haki.
Ndio hivyo mnapenda. Sasa mimi sio mtu wa hivyo.
Wewe hutaki followers?
Mimi wananitosha, wakiongezeka alhamdulillah, mimi followers wangu wote ni wa kwangu, yani wa ukweli, sio uongo uongo.
Au unaogopa kumuumiza Shamsa?
Hamna. Shamsa sana maisha yake sasa hivi ana mambo yake, sasa nimuumize kitu gani? Mimi tuko pamoja, namuumiza nini tena?
Si labda akiona kama labda na wewe unabadilisha badilisha.
Hamna, hamna kitu kama hicho, kwa sababu yeye asha move on na mimi nime move on, kila mtu ana maisha yake.
Kwa hiyo wewe unahisi ni sawa anachokifanya Uchebe ili kujipatia followers wake?
Yaani sawa, kwa akili yake inavyomtuma ni sawa. Alafu Uchebe ni rafiki yangu sana, alafu ni shemeji yangu. Kwa hiyo ni sawa kwa sababu tuseme followers wake, yani unajua Uchebe anafanya pia matangazo sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo lazima uwe na followers wengi ili uweze kupata wateja. Kwa hiyo ni sawa.
Okay.
Na sasa hivi anakwambia anataka afike milioni 2. Naona hapa katikati anataka kuachia matukio mengine. Siwezi kujua. Kwa hiyo inabidi msikilizie.
Kwa hiyo tuseme yale matukio anayapanga.
Huyu si mzee wa matukio.
Kitu ambacho Chidi hawezi kufanya.
Hata siku moja. Kwanza kitu ambacho hujui sister, mimi familia yangu ni watu wa nani sana.
Kwa dini.
Watu wa dini sana sana sana.
Okay.
Kama ulibahatika kuja kwenye harusi yangu, nadhani uliona familia yangu, bibi yangu, baba yangu, ni watu wanaswali swala 5.
Oh yeah.
Na ni watu wa ibada, yani ni watu wanajua Qur'ani, wanajua sijui nikwambie kitu gani. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya vitu vile, kwanza wataniona sina akili.
Okay.
Yani wenyewe wanataka peleke mchumba nyumbani, huyu ndo mchumba wako, umempenda, haya.
Lakini umesahau unayemuongelea shemeji yako ni mtu wa dini sana Uchebe.
Ndio narudi kule kule. Uchebe mtu wa dini, lakini anakwambia anahitaji kuwa na followers wengi. Sasa anawapataje followers wengi? Avae kanzu tu kila siku aende msikitini? Lazima afanye vitu vingine vya keza mbavu nini.
Lazima tuonyeshe mbavu.
Piga picha na boxer, vitu ambavyo mimi siwezi kufanya dada. Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mkubwa sasa hivi, umeona, alafu nakutana na watu wengi kwenye biashara zangu, kwa siwezi kufanya mambo ya kitoto kama hayo.